Mambo vipi mdau wetu wa Swahili Media? Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana kwa ajili ya kuboreshana zile taarifa za kimichezo ambazo zimekuwa zinajili, na taarifa kubwa hasa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusisha mchezaji Kibu Denis kutoka ndani ya klabu ya Mbeya City kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hasa watu wengi pia walikuwa wanatamani kuweza kumuona kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Malawi ataonyesha kiwango cha aina gani. Ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba ndio ambao wamesababisha yale matokeo ya ushindi wa 2-0 dhidi ya Malawi. Aliweza kutoa asisti ya goli ambalo alifunga John Raphael Bocco, lakini pia alifanyiwa foul ambayo aliweza kufunga Israel Patrick Mwenda. Moja ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wake. Sasa tunafahamu sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga wanahitaji wachezaji ambao watakuwa ni muhimu zaidi kwa msimu ujao. Hapa utakwenda kumsikia Kibu Denis yeye mwenyewe akiwa anazungumzia ishu yake ya kujiunga na kikosi cha Yanga kwa msimu ujao baada ya kupata fursa pia sisi pia tukaweza kumhoji hasa anaonaje kuelekea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa msimu ujao. Lakini pia tunafahamu mpaka sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Africans imefanikisha kumsajili Juma Shaban kutoka klabu ya AS Vita, na tayari usajili mwingine ni wa Kambole kutoka ndani ya Kaizer Chiefs, mchezaji ambaye atakuja muda wowote kuanzia sasa, lakini mkataba wake utakuwa ni wa mkopo wa kujiunga na Dar es Salaam Africans, japo watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akatua hapa nchini akaweza kuonyesha kile ambacho alikionyesha pale nchini Zambia, kwa sababu tangu aingie ndani ya Kaizer Chiefs hajaweza kuonyesha kile kiwango ambacho wengi wamekizoea. Lakini taarifa ambazo zilikuwa zimetoka ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans iliweza kumfuata Kibu Denis na kuweza kuzungumza naye hasa kuja kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans kwa msimu ambao unafuata. Sasa baada ya taarifa za kiundani zaidi, wengi kila mmoja akiwa anazungumza ya kwake kwamba huu mkataba utakuwa ni aina gani, na tukumbuke tu kwamba Kibu Denis mkataba wake mwisho wa msimu huu anamaliza ndani ya kikosi cha Mbeya City, hivyo itakuwa ni fursa kwa upande wake kuja kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Na tunafahamu Yanga sasa hivi wapo kwenye harakati za kuzidi kujijenga ili wawe na kikosi chenye ubora kwa msimu ambao unafuata. Sasa kuelekea msimu ujao tayari wamesajili wachezaji muhimu zaidi, na tumeweza kuona sajili ambazo tayari wameanza kuwafuatilia baadhi ya wachezaji ambao wanatoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mmoja wa wachezaji alikuwa ni Kibu Denis, lakini pia Kibu Denis ameweza kuzungumza kuhusiana na ishu hiyo ya yeye kujiunga na Yanga. Hapa tuende kumsikia Kibu Denis alichosema yeye kuhusiana na kujiunga na Dar es Salaam Africans, lakini pia akazungumzia mchezo wa Tanzania dhidi ya Malawi.
Kwanza nimeshukuru sana kupata nafasi hii kuja kuchezea timu yangu ya taifa. Pia nimshukuru kocha sana kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikacheza kwa confidence na kujiamini kwa sababu nimefuata maelekezo ya teacher.
Pengine ni mapungufu gani ulikuwa umewaona Malawi, kwa sababu ulivyoingia ukaonyesha mabadiliko fulani?
Mapungufu yao ni kwamba wale mabeki zao walikuwa wazito, kwa hiyo ilinipa mimi kwanza kujiamini kwamba nikipata mpira lazima niwakimbiza nipate nafasi ya kutoa assist au kufunga mwenyewe.
Okay, Watanzania leo bila shaka wamelizika na uwezo ambao umeuonesha. Una neno gani la kuambia?
Ni kwamba wazidi kujipa moyo na kuzidi kutupa sisi kujiamini wachezaji, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo nawaambia kwamba wazidi tu kutupa sisi moyo kwa sababu safari bado ndefu.
Okay, swali la mwisho, kuna kashazungumza. Oya kaka, kwa mara ya mwisho sasa, pengine tuendelee kukuona Mbeya City au unahusisha tetesi za kwenda Yanga? Hii liko vipi?
Hilo no comment. No comment.
Okay, shukrani.
Asante.